Tuendelee. Mashabiki wa Simba wamekuwa na pressure kuona mashabiki wa kuona Young Africans wanatambulisha wao, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa nini timu yetu bado ukimya unaendelea kutawala?
Hakuna ukimya. Sisi tuna mipango yetu ambayo tumeiweka. Kwa hiyo sio swala la ukimya. Kwanza lazima utambue kwamba usajili ni kipindi cha mwezi mzima na bado dirisha liko wazi, na haimaanishi lazima dirisha la usajili likifunguliwa tu utambulishe hapo hapo. Iko mikakati ya kibiashara ambayo sisi tumeilenga, lakini iko mikakati ya kimawasiliano ambayo tumeiweka. Kwa hiyo tupo katika mipango yetu na ni vizuri mashabiki wa Simba wakatuelewa katika hilo. Hata kama wameshazoea kuna utaratibu fulani huko, lazima watambue kwamba sasa kuna mabadiliko ya utoaji wa taarifa. Muda ukifika tutatambulisha wachezaji wote ambao tumewasajili. Hilo wala wasiwe na wasiwasi nalo na wala wasiwe na pressure, kwa sababu watu fulani wametambulisha na wao wakaingia kwenye pressure, na wao lazima watambulishiwe muda huo huo. Nafahamu wana mapenzi makubwa na timu yao, wanataka kuona wachezaji wao na kuwajua, lakini mimi ni watoe wasiwasi. Kwanza, wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Hiyo pia inawaongezea mzuka wanasimba kutaka kufahamu hawa wachezaji ni wakina nani, lakini wao wasiwe na wasiwasi. Aina ya nyota ambao tumewaleta msimu huu, aina ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, aina ya usajili ambao tumefanya safari hii ni usajili wa kiwango kikubwa mno, ambapo sasa muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa wawe na utulivu wana Simba, tuna taarifa nyingi za kuwapa, tuna taarifa za mdhamini mkuu, tuna taarifa za pre-season, kuna taarifa za jezi, kuna taarifa za usajili. Zote hizi muda wake ukifika tutaanza kuangusha moja baada ya nyingine na watafurahi. Wanasema hivi Waswahili, anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Kwa hiyo watu ambao tutakuja kuwatambulisha,
Ahmed,
Semaji,
Ahmed, walisemaga kwamba nyie hata mfanye nini hamuwashtui. Kwa hiyo safari hii watashtuka.
sisi hatuko hapa kushtua watu, sisi tunafanya usajili kwa ajili ya kutengeneza timu yetu.
Semaji, tumeshuhudia thank you takriban 9. Sasa hivi kuna ukimya pia wa thank you ukiachana na utangazaji wa wachezaji. Tutegemee kushuhudia thank you zingine zikitokea pale Msimbazi?
Afadhali kwetu umeshuhudia thank you 9, kwengine umeshuhudia thank you
Wanatoa taarifa kwenye app.
Wameacha kwenye hapo.
Sasa wameachana wachezaji watano
Taarifa kwenye
wapi?
Kwenye app.
hapo.
Na nyinyi mmeona, wewe umeona
Hapo ni kule semaji.
na vijana wenu ambao
Mbona mpambani kuulizia hizo thank you za wengine? Sisi tumetoa 9 hadharani bila kificho. Mbona wengine thank you zao wanazificha?
Ukimaanisha nini hapa?
Kama wanapiga kura, maana kura ndo waga siri, wanasema ficha kura yako. Mbona hawatoi thank you hadharani?
Ubunifu mpya.
Au labda unahisi
Wewe Latifa unapenda kuhoji hoji, umeshauliza mbona hawatoi thank you? Waambieni tunawadai thank you ya chama.
Pengine labda
Kawaambie tunadai thank you ya Mkude.
hiyo
Sisi hizi zinatuhusu moja kwa moja.
Kwa nini umewataja
Kawaambie mbwembwe walizotumia kuwasajili watumie hizo hizo kuwapa thank you. Waambie wenye wachezaji wao wanataka thank you za wachezaji wao
wana
Hadharani.
hadharani.
wanasema nyinyi wenyewe hawajaona.
Semaji, thank you ya chama nyie pia hamkuwahi kuitoa.
Mbona utambulisho wanafanya hadharani? Nendeni mkaulize, si mtakutana nao leo? Kawaulize bana, wenye wachezaji wao wanadai change, wanataka thank you zao.
Ahmed, pengine labda hii ndio inaweza ikapelekea ile season part 2 ya Ubaya Ubwela ambayo imeanza kwa hivi sasa.
Ubaya Ubwela part 2 inakuja. Ina hatari hiyo, ina mchanganyiko wa vitu vingi.
Kina nani hao?
Awe tulia.
Na safari yako ya Singida ulifanikiwa?
Nimerudi naye mchezaji.
Yule yule.
Tutamtambulisha.
Yule yule.
Wako wengi tumetoa kutoka huko.
Semaji, tayari taarifa ni kwamba wengine tayari washapima afya ambao wamerejea nchini. Vipi kuhusu wale ambao taarifa zao kamili hatujazipata? Kina Elie Mpanzu, vipi taarifa zao?
Leo kuna wachezaji wana leo tarehe 20 ngapi?
26.
Leo kuna mchezaji mmoja anakuja,
Kutoka
ni usajili mpya. Kesho 27 kuna mchezaji mwingine anaingia. 28 Jumatatu kuna mchezaji mwingine anaingia. Jana mchezaji mmoja ameingia.
Airport pamoto.
Kwa hiyo wanawasili wachezaji wetu, na wakifika hapa wanakamilisha logistics zote. Baada hapo kinachofuata ni utambulisho.
Elie Mpanzu vipi?
Mkongomani atarudi?
Bwana alikuwa wanamtaja kule upande wa pili.
Mkongomani atarudi?
Nani?
Eli.
Mkongomani.
Wanamtaja Eli.
Mbona umepoa hapo Ahmed?
Kwa hiyo unatuambia sisi tutatenga mwisho. Sasa hivi tunune au tufanyeje?
Eh? Taarifa za Mkongomani zimekushtua?
Sawa, shukrani.
Za nani?
Za Mkongomani waliokuwa wanamtaka wale.
Mkongomani? Eli? Wanajitamanisha kaka.
Wana
Wanajitamanisha. Hawana uwezo wa kumchukua Elie Mpanzu.
Kuna ahadi imetoka kama wakimuona mazoezini kwamba atatoa milioni 10.
Ni anayo.
Shukrani.